Nitro Boxing inakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Huyu ambaye ana uzito wa kilo 57, yeye anatokea Zugo Boxing Gym chini ya kocha Zugo. Yeye amecheza mapambano matatu, mawili akishinda yote kwa KO, akipoteza pambano moja bila kutoa sare pambano lolote, huku akishinda pambano lake la mwisho dhidi ya Said Said. Akiwakilisha pande za Gongo la Mboto kutoka Red Corner. This is none other than Nasoro Kilewa.
Nilikwambia haujachelewa. Hii ni fight yetu ya 8, bado tuna fight nyingi za kutosha. Nilikwambia tuna fight 13 usiku huu, hivyo basi endelea kuweka macho na masikio hapa PMTV Tanzania, lakini endelea kutembeza link ya PMTV Tanzania kwenye magrupu yote ambayo uko nayo kwenye simu yako.
Tayari Nasoro Kilewa yuko ndani ya ring usiku wa leo, anaenda kupambana na bondia huyo ambaye ana kilo 57 akitokea Balozi Boxing Gym chini ya kocha Amos Mhando. Amecheza mapambano manne, mawili ameshinda, mawili amepoteza bila kutoka sare pambano lolote, akiwakilisha pande za Kigamboni kutokea blue corner. This is none other than Mshamu Said. Bwana, niwakumbushe mapambano haya yako live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania. Ingia YouTube, andika PMTV Tanzania, subscribe, chukua hiyo link, share na wengine. Mapambano yanakuwa yanafuatiliwa mubashara. Kwako Mohamed Toro. Bwana, raundi ngapi?
Raundi nne. Kila raundi na swali.
Raundi nne. Bwana, pambano ni round 4, round ya kwanza seconds out of the ring.
Fight yetu ya 8 ya usiku wa PMBET Ngumi Kitaa episode ya 10, tukiwa hapa Kijichi, ukumbi ukiwa ni Henken, PMTV ikiwa ndo kituo mahususi ambacho unajipatia burudani mubashara, yani kile ambacho kinatokea hapa unakuwa kwanza wewe kukipata. Hivyo endelea kusubscribe, endelea kuacha comment yako hapo, lakini endelea kutembeza link kwa sababu bado fight nyingi zinakuja. Fight hii inawakutanisha Nasoro Kilewa dhidi ya Mshamu Said, lakini sauti unaoisikia si nyingine ni ya Raymond yule wa Elias, ama unaweza ukaniita Malafyale, lakini nipo hapa na Munir Nadir ambaye sauti yake umekuwa ukiisikia ikichambua mbinu na ufundi, lakini sauti ya mchongo au sauti ya michongo ni kutoka kwa mwanadada Justa Julius ambaye yeye anatoka kampuni ya PMBet ambaye amekuwa akikupa michongo hapa. Tuweze kutizama nini ambacho kitatokea kwenye fight hii ambayo ina round 4. Nasoro Kilewa dhidi ya Mshamu Said. Nasoro Kilewa ni huyu aliyevalia bukta nyeupe, gloves zake zikiwa ni nyekundu, akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa Mshamu Said, yeye amevalia bukta nyeusi, gloves zake zikiwa ni za blue, akiwa anawakilisha blue corner. Nikupitisha kwenye wazifu wa Nasolo Kilewa ambaye yeye kilo zake ni 57, akiwa anatoka eneo la Gongo la Mboto ama Goms, lakini gym anayotoka ni Zugo Boxing Gym, kocha wake akifahamika kwa jina la Cholo Boxer. Jina lake la utani wanamuita Cholo Boxer, lakini kocha wake akifahamika kwa jina la Zugo. Na mara ya mwisho Nasoro alipanda kwenye ring dhidi ya Said Said na Nasoro alishinda kwa TKO. Munir Nader, pambano limeanza, raundi ya kwanza hii ikiwa ni dakika moja almost imeshatamatika.
Naam.
So far ukiona kwa macho yako tunatoboa raundi zote nne.
Kwa nafasi kubwa naona pambano linaweza, licha ya kwamba misoshe haya, lakini linaweza au uwezekano upo lisiishe kutokana na Msham katika raundi hii ya kwanza alivyoanza, ameanza kuwa hatari zaidi. Ukiangalia mwili wake yuko physically amejitia akiwa ni mfupi, ni bondia ameonekana na nguvu, lakini pia ana uwezo wa kuvumilia punch katika mashambulizi ambayo anaweza kupiga na mpinzani wake. Ukiangalia katika raundi ya kwanza amekuwa ni bondia ambaye anacheza ndani na amekuwa ni bondia ambaye anapiga ngumi moja moja, licha kwamba sio kwamba anapeleka pressure zaidi, lakini kwamba anapiga ngumi zile effective, yani ngumi ambazo zenye madhara zaidi. Kuna muda alikuwa anapiga left hook, kuna muda alikuwa anapiga body punch ambazo zilizokuwa zinaonekana zinampa madhara mpinzani wake Nasoro. Nasoro ni bondia ambaye anajaribu kidogo kubox kwa kuingia ndani kutoka, lakini anaonekana ni bondia ambaye hana uvumilivu wa kutosha. Ngumi ambazo anapigwa na Msham zimekuwa zikimpa wakati mgumu, muda mwingine amekuwa akiumba, lakini kwamba hata kwa upande wa defense ameonekana kutokuwa bora sana. Footwork yake imekuwa bado haijaniridhisha zaidi kutokana na mitembo yake imekuwa si bora kama ambavyo nimekuwa nikizoea kwa boxer wengi, lakini mpaka sasa Mshamu anatupa kichwa tofauti, anatupa kichwa cha utofauti kuelekea katika fight ambayo mimi naamini inawezekana isiishe katika raundi ambazo zitakazoanza kuendelea.
Mshamu Saidi anatupa kitu cha tofauti. Round ya kwanza ikiwa inaelekea ukingoni huko, combination punches kutoka kwa Mshamu Said. Tusubiri na kuona nini kitajiri kwenye fight hii, lakini so far kwa yale ambayo yanaonekana, oh, combination punches, Mshamu Said anaonekana ana ubora mkubwa kuliko mpinzani wake Nasolo Kilewa.
Naam.
Lakini wanasema hizi ni fight bana. Ngumi moja inaweza ikabadilisha taswira nzima ya kile ambacho kinaendelea.
Sahihi sana, kuunga mkono sana sana sana.
Tusubiri na kuona hapa, lakini mikono ya Mshamu Saidi ni mepesi na inatoka kwa uharaka mkubwa mno. Spidi yake imekuwa ikimsumbua Nasolo Kilewa. Tusubiri kuona seconds wake watamwambia nini na atakuja vipi kwenye round inayofuata. Lakini nikukumbushe tu, PMBet ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukajishindia pesa na magari. Kuna AFCON kwa upande wa wanawake inaendelea, lakini pia kuna Club World Cup finali itachezwa hivi karibuni, Chelsea dhidi ya Paris Saint-Germain. Hivyo basi weka bashiri yako kupitia PMBet ili uweze kuingia kwenye wasaa wa kushindania Toyota IST. Yaani unashinda pesa lakini unaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Round ya pili kwenye fight hii ambayo ina round 4. Nikupitishe kidogo kwenye wasifu wa Mshamu Said ambaye yeye kilo zake pia ni 57, lakini pia eneo analotoka ikiwa ni Kigamboni Tuangoma. Gym anayofanyia mazoezi inafahamika kwa jina la Balozi Boxing Gym, lakini jina lake la utani wanamuita Triple Stopper Donzi. Kocha wake anafahamika kwa jina la Amos Mhando, na mara ya mwisho kupanda kwenye ring alicheza dhidi ya Zakaria Isa na Mshamu alishinda kwa point. Nini ambacho kitajiri kwenye fight hii? Tusubiri na kuona. Munir Said, kuna tofauti wowote ama mabadiliko ambayo tumeona kwa mabondia hawa tofauti na tulivyoweza kuwaona kwenye round ya kwanza?
Naam. Utofauti kwa sasa Nasoro bado anajaribu kubox zaidi, kwamba anajaribu kuweka gap na nafasi kutumia urefu wake ili mradi aweze kufanya mashambulizi ya kuscore ngumi moja moja. Lakini kwa upande wa Msham bado anajaribu pia kutumia madhaifu ya Nasoro ambaye kubox kwake kwa kutumia footwork yake ameonekana kutokuwa bora kutumia kichwa chake, ameonekana kutokuwa bora katika upande wa defense, yani kwa upande wa head movement, au kuna muda ajaribu pia ku slip ndani au kupivot na mguu wake wa nyuma. Hicho kitu kwake kimekuwa si bora sana. Kwa hiyo Msham anajaribu kutumia madhaifu hayo kumudu mpinzani wake Nasoro. Kwa sasa Mshamu amejaribu kubadilika.
Mara kwanza katika raundi ya kwanza alijaribu kubox kidogo kidogo huku akipeleka pressure mashambulizi kidogo kidogo na kumfikiria mpinzani, lakini kwa sasa anajaribu kubadilisha mipango zaidi. Anaingia ndani na ngumi zaidi ya moja, anapiga combination, lakini kuna muda anapiga pia ngumi moja moja. Kwa hiyo Mshamu pressure yake ya mashambulizi ndio kitu ambacho kinachotofauti. Ita kwamba ni fight ambayo amejigawa Nasolo na box, lakini kwa upande wa Mshamu anacheza ndani na kuwa pressure fighter zaidi katika upande wa kupigana zaidi.
Ni fight ambayo imejigawa, ambayo inawakutanisha Msham Said dhidi ya Nasolo Kilewa. Nasolo ni huyu aliyevalia bukta nyeupe, glove zake zikiwa ni nyekundu, yeye akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa Mshamu Said, yeye amevalia bukta nyeusi ina kama njano ama unaweza kusema gold kwa watu wengine, lakini glove zake zikiwa ni za blue, yeye akiwa anawakilisha blue corner. Fight hii ina round 4. Tusubiri na kuona nani anaweza akaibuka na ushindi kwenye fight hii, lakini so far nyota njema inaendelea kuonekana kwa Mshamu Said. Lakini nikukumbushe mchezo wa boxing bwana, ngumi moja inaweza kubadilisha taswira nzima ya kile ambacho unakiona hapa. Hivyo basi hautakiwi kumkatia mtu tamaa. Lakini nikukupitisha kwenye rekodi za Nasolo Kilewa ambaye mpaka sasa mpaka anaingia kwenye fight hii alikuwa body punches, combination punches. Uppercut nafika. Nafikiri moja kati ya kengele ambazo zimechukiwa zaidi na mashabiki ni hii kengele, kwa sababu fight ilikuwa inachangamka zaidi, lakini wanasema dakika huwa zinahesabiwa bwana.
Naam. Sahihi.
Ilistahili kuwa round kutamatika na imetamatika.
Sahihi sana.
Subiri kuona round ya tatu itatupa nini, lakini Justa Julius PMBet wanatupa nini?
Well, Ray, PMBet inaendelea kufanya maajabu yake kama kawaida kwa Watanzania. Kuna washindi 25 ambao wanatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus, na hawa washindi wanatoka kila siku iendayo kwa Mungu. Sasa ile na wewe uwe ni mmoja kati ya washindi hao ambao 25 wanaotoka kila siku, unatakiwa tu kubashiri kwenye website yao ya pmbet.co.tz, na unachotakiwa kufanya ni kucheza game yoyote ya kasino, iwe Seven Fruits, iwe Aviator, iwe game yoyote ambayo naamini wewe ina bahati kwako, basi cheza kwa speni moja kuanzia shilingi 500, huku ukiwa unafahamu kila siku washindi watano wanaondoka na shilingi 200,000, lakini washindi 20 wanaondoka na shilingi 100,000. Lakini kwenye promotion hiyo hiyo ambayo inatoka milioni 3 kila siku, hiyo ndio ile promotion ambayo inatoa Toyota Harrier kila siku pia. Kwa hiyo hakuna mtu anayefahamu pesa itatoka lini au gari itatoka lini. Muhimu wewe ni kuendelea kucheza kwa mara nyingi zaidi, huku ukitegemea bahati yako nayo pia ndio ambayo itaamua ni kitu gani ambacho unaweza kubahatika nacho kwa siku hiyo ambayo wewe utakuwa umebashiri. Kwa siku mfano kwa siku ya leo, leo ni moja ya siku nzuri kabisa ambao watu 25 wengine kutoka PMBet wameondoka na kitita cha pesa kutoka PMBet. Kwa maana hiyo basi zawadi ambayo inatoka siku ya kesho, mimi na wewe pia hatufahamu. Hatufahamu kama kesho itatoka Toyota Harrier, wala hatufahamu kama siku ya kesho zitatoka pesa. Kwa maana hiyo basi wewe ni kucheza tu mara nyingi zaidi kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz kadri vile unavyoweza. Lakini sio wote ambao wanacheza game za casino. Kwa maana hiyo kama wewe ni fundi wa kutengeneza mikeka, ile namba ya nyota 149 nyota 23 alama ya reli, hiyo inatakiwa iwe rafiki yako kama utakuwa unashindwa kubashiri kupitia kwenye website. Magari yanatoka kila siku, magari yanatoka kila baada ya wiki 5, pesa zinatoka kila siku, pesa zinatoka kila wiki. Kila mtu anajichagulia fungu lake analolitaka, alafu PMBet inaendelea kutimiza wajibu kwa wale wa Tanzania wenye bahati ambao wanatumia pmbet.co.tz.
Round ya tatu ya fight inawakutanisha Nasolo Kilewa dhidi ya Msham Saidi. Nilikuwa nakupitisha kwenye takwimu za mabondia hawa. Hii ni fight ya 4 kwa upande wa Nasolo Kilewa, yeye akiwa ameshinda mapambano Mawili, akipoteza pambano moja, lakini akiwa hajatoa sare yoyote, na hizo ndo takwimu za Nasoro Kilewa. Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Mshamu Said, yeye fight hii ni ya tano kwa upande wake, yeye akiwa ameshinda fight mbili, akiwa amepoteza fight mbili na hajawahi kutoa draw. Nani ataibuka kidedea? Tusubiri na kuona. Munir, kuna kitu chochote cha utofauti ambacho tumeweza kukiona kwenye raundi hii ya tatu?
Kitu ambacho cha tofauti nilichokiona ni kwa upande wa Nasoro. Matarajio yangu yanaenda kuelekea sio zaidi kutokana na kile ambacho nilichokiamua katika raundi ya kwanza fight ilivyoanza. Kwa sasa Nasoro amekuwa akipiga ngumi nyingi sana ngumi nyingi sana kutoka kwa mpinzani wake Msham, lakini amejaribu kuzimeza baadhi ya punch. Kwa hiyo mpaka sasa naona Nasoro kumbe naye pia ana ile endurance, uwezo wa kupokea punch, hicho kitu nako upande wake anao. Ndio maana ndio kitu ambacho kilicho tofauti kidogo katika raundi hii ya sasa.
Tusubiri na kuona kitakachotokea kwenye round ya lala mkono wa buriani, round ya 4 na ya mwisho. Nani kuibuka kidedea? Kutakuwa kuna TKO, kutakuwa kuna KO ama round zote zitatamatika. Picha mjongefu za mrejeo unazoziona hapa, Msham Said akitupa makonde, lakini pia Nasoro naye akidodosa dodosa taratibu. Mambo makubwa na mazuri kutoka PMTV Tanzania ambao unaweza kuyashuhudia ni sehemu moja tu, PMTV Tanzania. Lakini endelea kutembeza link, endelea kushare link ya PMTV Tanzania. Kizuri hichi utakiwi kula peke yako.
Second out of the ring, round ya nne na ya mwisho. Round ya nne na ya mwisho.
Kizuri hichi unatakiwa kula na ndugu yako. Round ya 4 na ya mwisho, tusubiri kuona nini ambacho kitatokea. Mabondia wote kama unavyoweza kuona wanacheza stance moja, wote wakiwa wanacheza orthodox.
Naam.
Hivi Munir, kuna ni faida ama kuna hasara yoyote ya mabondia wote kuwa mnacheza stance moja?
Kwa upande fulani ni faida kutokana na miguu yenu yote miwili inakuwa iko nje. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akatumia ufanisi kupanga ngumi na kushambulia kwa wakati ambao anaona ni sahihi. Kwa hiyo pindi mnapocheza miguu tofauti, kwa upande wa mabondia wote wawili mnakuwa mnapata faida katika kutanguliza miguu yenu ya mbele. Kwa hiyo katika nafasi hiyo wote wana faida, lakini kwa upande wa Msham ni bondia ambaye mpaka sasa ameweza kuzimudu raundi za nyuma vizuri, na kitu ambacho nilichokipenda kwa upande wake amejaribu kubox katika namna nyingi. Yaani kuna muda alijaribu kupeleka pressure mashambulizi na aliweza kumudu mpinzani wake Nasoro vizuri, na kuna muda alijaribu pia kuweka mitego ya mashambulizi ya counter, alijaribu kumwacha Nasoro ashambulie katika ngumi zake moja moja anazopiga kama jab wa two combination. Kuna muda alikuwa anajaribu kupiga hata katika upande wa body shot, lakini kwamba aliweza kumcounter kwa haraka katika mashambulizi ya kupiga combination. Kwa hiyo kwa upande wa Msham bado ameonekana bora katika raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho, lakini kitu ambacho najilaumu au namsifia Nasoro ni uwezo wa kupokea punch kali kali kutoka kwa mpinzani wake na Msham, na aliweza kusurvive katika raundi kadhaa.
Uwezo wa Nasoro Kilewa kuvumilia ama endurance kama alivyokuwa nakwambia
Sahihi sana, sahihi sana.
Munir Nadir ni mkubwa mno, kwa sababu angekuwa mwingine angekuwa ameshakubali mapema, lakini Nasoro anasema mimi naiwakilisha Zugo Boxing Gym, sitokubali kulala kizembe.
Naam.
Kama unataka kunilaza Msham Said, basi hakikisha unafanya kazi kubwa mno mno, na ndo kitu ambacho tunakiona hapa. Msham Said ni huyu aliyevalia bukta ya blue, bukta nyeusi, gloves zake zikiwa ni za blue, yeye akiwa anawakilisha blue corner.
Naam.
Lakini kwa upande wa Nasoro Kilewa, yeye amevalia bukta nyeupe na gloves zake zikiwa ni nyekundu. Round ya mkono wa buriani, round ya mkono wa lala salama. Munir Nadir, wewe umeishi sana na mabondia, sekunde zikiwa zimebaki 40, bondia kichwani anakuwa anawaza nini kuelekea kwenye kutamatisha raundi hii ya mwisho?
Naam. Katika yule ambaye aliongozwa zaidi lazima apate pressure na atajaribu kufanya kitu cha tofauti ili mradi aweze kuongoza katika raundi hiyo ya mwisho. Lakini kwa yule ambaye aliyoweza kuongoza katika raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho, basi atajaribu ku maintain kulinda ushindi wake, lakini pia kuendelea kushambulia kwa ufanisi ili mradi aweze kulinda, ili mradi aweze kuibuka kidedea katika fight hiyo. Lakini mpaka sasa Mshamu ameonekana kuwa bora, mashambulizi yake sana sana katika mkono wake wa kulia, right hand yake imekuwa ikimnufaisha katika namna fulani, lakini mpaka sasa Mshamu anastahili zaidi katika fight hii kuliko Nasoro kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho.
Mshamu anastahili zaidi kuliko Nasoro Kilewa. Hayo ni maneno ya Munir Nadir, mchambuzi heavyweight kabisa, mchambuzi ambaye mchambuzi wake bana umemakinika. Tusubiri sasa kuona je, waamuzi nao wameng'amua kama alivyong'amua Munir Nadir, ama wao nao wana kile ambacho wameweza kukiona. Tunachosubiri sasa ni maamuzi tu kutoka kwa jaji. Lakini Justa Julius, kwa ufupi, PMBet kuna nini?
Kwa nini kwa ufupi?
Wanataka uwape kwa urefu.
Nataka niwape kwa urefu.
Wape kwa urefu mama.
Hasa kama hapo wenyewe nakuambia prize pool milioni 600, hela 15 kila siku milioni 3. Kwenye hiyo milioni 3 kuna washindi watano wanaondoka na 200,000. Alafu kuna washindi 20 wanaondoka na 100,000. Kwa nini nizungumze kiufupi, Ray?
Zungumza kiurefu dada.
Yani haunitendei haki.
Haijakaa sawa.
Haijakaa sawa. Bwana, Royal Win Plus kama kawaida milioni 3 kila siku, Toyota Harrier 15. Kiujumla mpaka hii promotion inaisha milioni 600 inakuwa imeshatoka kwenda kwa washindi ambao wanacheza au wanabashiri kupitia PMBet. Milioni 600 pamoja na Toyota Harrier 15. Wewe uko wapi? Hebu jiulize hilo swali. Katika hizo milioni 600 wewe utakula ngapi? Katika hizo Toyota Harrier 15 wewe utaondoka na ngapi? Moja tu unaridhika alafu unaishia hapo, au upati kitu kabisa alafu uendelee kucheza kupitia PMBet. Kwa hiyo hakikisha unabashiri kupitia pmbet.co.tz na unaenda kucheza game ya casino. Lakini hapo tunamwona Maulid Baraka Kitenge anakuambia zinakusubiri kwenye sports. Nini hizo? Ni Toyota EST. Angalia hapo mkono wa kulia chini kuna Toyota EST imekaa imetulia kabisa inakusubiria wewe. Hizi zinatoka kila baada ya wiki 5, zinatoka kwa wale ambao wanabashiri kupitia PMBet peke yake.
Bwana, burudani ya PMBet Ngumi Kitaa inaendelea namna hiyo.
Yani hizi promotion, tumsikilize Petro Mzigo anakuambiaje kwanza.
Pambano limemalizika kwa round zote nne na mkononi nina matokeo ya majaji wote watatu. Anthony Ruta ametoa 37 kwa 39. Ramadhan Barasa ametoa 36 kwa 40. Samuel Tulia ametoa 37 kwa 39. Mshindi kwa uamuzi wa majaji wote watatu ni kutokea Blue Corner, Mshamu Said.
Ile.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.